Yaani Wakenya nyinyi mlifanya Githaiga madharau hadi akasema two term.
But I have to tell them,
Aria ma no ndũkarumane.
I have to tell them, rĩrĩa marakoma mahũtĩte, mahũrĩra nĩ njoyaga thimũ, ndamahũrĩra matirĩ ho ngĩho. Keki nĩ kũrĩ ono
Ĩ ithuĩ.
Nĩ tũkũrĩa Githaiga. Tunakula sisi.
Mũtanoka rĩ, nĩ mwĩra ndarĩra haha, nĩ mwĩra ndarĩra.
Tũgĩũkire. Nĩ tuoka rĩu.
We are here for you.
Wa mũico ũka airĩtu aya keki yukai because I have.
Akasema ametoka hii side ya Gachagua ameenda side ya Ruto because nyinyi nyote mlimpromise aende akomboe tent, akakomboa tent, akaorganize, akalipa food vendors. Yani alitumia 100,000 akawanunulia chakula na pombe na drinks. Ai! Alafu tena mkakosa kushow up na alikuwa amebook event, akawagojea, jamaa akaanza kulewa. Alisema hapa ni two term. And the funny thing, wale watu ambao wamekuwa akitusi online, wale watu ambao amekuwa akiwadharau online, mabeshte wake wa kutoka JCM wote ndio walikuja kwa event. Angalia venye nyinyi mnakuanga shwari. Hao ndio walikuja kwa event, lakini wale anasimamanga na wao anaenda kuwachangishia online. You know, Githaiga amekuwa akitumia platform yake kuchangishia Wakenya. Nyinyi mlimfanya madharau. And by the way, video za that particular event zinacheza hapa. Hizo unaona hapo, hizo ni video za event venye kulikuwa birthday. Alafu ukumbuke jana kulikuwa pia birthday ya Wanja Asali, mtoto wa Kiambu, na pia yeye aliweza kuattend birthday. Imagine anakosa kuattend birthday yake, ana attend ya Githaiga. See the love? Yani ma celebrities, TikTokers, wao ndio walijaa kwa event, Facebookers, like niwahesabie. Unaona Carol Kim, bibi ya Karangu mwenye anashinda akitusiwa na hey, you know, hii hata ni ngumu hata kuexplain. Githaiga anasemanga Karangu alioanga Kabiti, mkasema Kabiti ni kwa wachawi. Sasa imagine Triza mamake Muraya hakukuja, but nita explain kwa nini Triza hakukuja, si personal. Mtoto wa Triza mamake Muraya kale kanaitwa AC, si mnakajua? Ni kagonjwa. Na juu ni kagonjwa, utaacha mtoto mgonjwa uende ukarukaruke kwa mabirthday? Utafanya hivyo shwari? You prioritize your daughter first. Lakini Triza alikuwa amepigia Githaiga na akamwambia mimi sitakuja because of this and this, wacha nitumane gift yake, na akatumana gift yake. So gift ilifika salama wa salmin. So msiende kupiga Triza mamake Muraya. Hiyo vita nimesema muache. The shock of the century ni wakati Carol Kim aliingia kwa event wakiwa wameshikana na Karangu and everyone waliweza kuweka energy. You know, saa hiyo nikawa energy ilikuwa batalero batalero, but energy ilirudi 1,000 times better. Mimi sijaiona event ikiwa imebadilika hivyo tena. Watu wakaanza kuingia one by one, macelebs. Niliona Murage wa Modern Furniture Pacific alifika, Dama alitumana. Yani event ambayo ilikuwa inaenda hasara, event ambayo ilikuwa inaenda kuanguka. Do you know people raised 430,000 to celebrate Githaiga at the end of the day? Hakuna tena hasara walienda. Alafu the better thing, Githaiga anaenda kuretire kutoka side ya kupatiana chai. So the only man mwenye ameachiwa chai in this particular industry is only one and you know him. Here I am. Githaiga leo ametafutiwa kazi akuwe brand ambassador wa hizi deal zote za simu, za unga, zote zinaenda kumpatia kazi. But kuna kitu tulilearn jana.
We ukiona unachekeshwa anywhere, my guy, just know unachekeshwa, na walisemanga kuchekeshwa sio kupendwa. People can joke with you because you have this particular type of influence, but kikiumana unabaki kwa ngori peke yako, unabaki kwa ngori. By the way, today it's on 9th March 2026, 6:55 in the morning as we are recording hii episode. Jina yangu ni Tony na hapa ni Eve Media Kenya. Watu wangu wa power, nawaambianga hapa ndipo kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazofanya nini, zinazo trend. Jana nilikuja na story ya ule mama pia alikuwa haoni, but sitaki kwanza tuende hiyo. Mimi nataka kwanza tushughulikie mambo ya birthday. Kuna mambo mingi mlimiss na kuna mambo mengi hamukusoma. Githaiga ilibidi apige magoti akaomba msamaha, akasema, "Bishop Ben Kiengei, we are so sorry." Alafu akaambia Kiengei this coming Sunday anaenda kutembea pale JCM because huanga mbaya. Sasa husikii, unaona Wambui wa Njihia alitokelezea kwa event na alikuwa yani, wasee kutoka JCM walitokelezea kama mbaya mbaya. In fact, Bishop Ben Kiengei alipigia Githaiga simu tukiwa kwa birthday, akamwambia, "Mimi sina ubaya na wewe," na akamwambia umsalimie na umwambie happy birthday. Karangu mwenye amekanyangwa mara elfu sijui mia ngapi akiitango Cecilia, oh my God, alitokelezea in full force. But kuna kitu moja tulirudi tuka notice. Hawa watu wote walikuja kwa event in one way or the other. Githaiga pia ashawahi wasaidia hata kama ni influence, na pia wote wanaonanga effort Githaiga huanga yani anaendanga even over and beyond ili kusaidia mtu. Although huanga anakasirika, anatusiana na kutusiana si poa, because sasa akikuja itana ile matusi yake. Kuna siku moja walikuwa wamepigana na Banya tukirukisha mwaka kabla ashikwe. Hiyo time alitusiana nikasikia mbaya because I was like, Githaiga, si lazima utusiane. It is not a must. Kitu ingine, na hii nitasema wapende wasifanye nini, wasipende. Githaiga, mabeshte wako wote ambao ni TikTokers, kila mtu ako na gari. My friend, you have been the biggest TikToker in between hika time, but you have not acquired a motorcar. Mbona? Hiyo mtasema, "Oh, hiyo hai make sense." Inafaa ku make sense. Zile do Githaiga amechangisha, status yake haifai kuwa chini. Sasa anafaa ku upgrade. Sometimes people address you according to how you value yourself, value yenye uko nayo. Githaiga anakuanga na influence, lakini ukimwangalia the personality huanga haireflect. Each and every particular time in your life, wacha value yako ikuwa inatoshana na venye you look, how you are. Hii miaka yote Githaiga ametap tap, hajai nunua gari. Hannah Benta amenunua gari ya CX-5 Mazda. Mwiti jamaa huko msituni amenunua sijui CX-3, na mnashinda tap tap hizi siku zote. Aya, who should I add in that particular list? Baba Talisha. Oh my God. Sijui Lecho Otuoma is on a, by the way, Lecho Otuoma alitokelezea kwa birthday, ilikuanga top notch, yaani mambo ilikuanga tight. Mtu mwingine mwenye niliwatch kwa event alikuwa nani? Watu walikuwa wengi. Shokora alitokelezea na niye alikuwa na break the news.
Anaambia kuko hivi, sijui kumekaa hivi. And at the end of the day ikakuwa poa. The reason Hannah Benta hakukuja, hata nyinyi mnafaa kuwa mnajua. Tulikuwa tumemjudge jana kwa video usiku, tunasema hata wewe Hannah Benta huwezi tumana. Hannah Benta hakuingia live, aliheshimu Githaiga. Hannah Benta ako na mtoto mdogo, so hauwezi expect Hannah Benta aache mtoto aende akarukaruke huko usiku, na pia kunanyesha, ayo huanga mbaya. Huwezi acha mtoto uende ukarukaruke. But at the end of the day, kaa kuna kitu ilitufurahisha ni kuona Carol Kim amejifikisha kwa event, kuona Karangu amejifikisha kwa event, na hao ndio wamekuwa wakilimwa na Githaiga sana, wanalimangwa. Githaiga anaweza amka siku moja aseme ni nyinyi na yeye. Sasa kuna kitu imenishtua leo asubuhi. Nimeingia kwa akaunti ya Githaiga wa chai saa hii. Sawa, pombe unajua imeisha kwa kichwa, but nimeweza kupata something, hata sijui tuiite aje, ni noma I say. Amesema ni one term na jana usiku na ndivyo ameishi kusema ni two term. But niliwaambia kitu moja na hii mnafaa munotice. Politics sio emotions. Githaiga amesupport the one term movement kwa muda mrefu, lakini watu wa one term hakuna hata mmoja alitokezea kwa birthday, hata mmoja. Sasa ni tabia inakaaje? Na hii imenifunza kitu moja. Githaiga, hao watu wanakuambia watakuchagua kaa MCA, they will not. They will not show up. So you should do one particular thing. Only one thing. Wacha waishi life yao na hizo two term zao, hata usienda kusimama hiyo kiti ya MC. But ni vizuri kujaribu. But hii nitakwambia free of charge, hiyo unaenda ku waste do. Unaenda kuzi waste. Uta build your brand. Kwanza tengeneza brand yako iende to another level. Uko na following, sijui uko na nini. Just package content yako iende to the next level. Kitu ingine, chai yako hata haikuangi mbaya, lakini venye wewe huanga una package hiyo chai yako ndio huanga inaletanga issue, inaletanga noma, because chai yako inakujanga na matusi. Chai yako inaweza kuja ikiwa poa. You should note that. Si lazima kila time ukiamka matusi matusi, vita, kelele, sijui na nini. No. Githaiga, you are so good in whatever you do, but mabeste wako hawakuambiangi ukweli. Wanga wanakudanganya every time. Wanakuambia, "Hey, tusiana, tusi huyo, sijui kanyanga huyo." Hapo wewe unasema nitamkanyanga hadi huko kama. Hiyo ni mbaya. Usirudi you are a brand now. Tafuta kampuni zikupatie kazi za kuuza simu, za kuuza unga. Kuna kitu wanga inanishtua. Ulisupport watu kaa Triza from zero to a bigger brand. Yeye anapata job kwa makampuni sahi. Wewe ulibaki pale pale. But hii watu wanakosaa kukuambia, na chenye Wanja Nyarari amekuwa akisema, yani unafaa hata hiyo usikize. Hii ni kitu nililearn the hard way. Wanja kuna hii na msini judge. Nataka tuangalie reality. Jana ilikuwa time ya kuangalia reality check. Wanja Nyarari amekuwa akiambia Githaiga, hao watu wa radio wanashindanga na wewe, wanakudanganya, wanakupenda. Chenye wanafanya wanakutumia kupiga vita visivyo vya, alafu wanakudanganyiria tutakutafutia kazi kwa kampuni ya unga na kwa kampuni ya majani. Unapatiwa siku moja, alafu unakosa kufanya nini? Kuonekana tena. Githaiga, you are so brilliant. Usitake tena ukuwe wasted. Hata unaweza kuwa political analyst. You can do anything, my guy. You can do anything. Hiyo jua kujipackage. Imagine Shukura amejua kujipackage. Unafaa pia utafute Wanja Nyarari mukae chini Msolve hizi issue zenu because Wanja alikuwa nakutakia mazuri, lakini juu yeye ni wa UDA huwezi ona hivyo. We huanga unaona, oh, Wakirumba ndio tu ananipenda. Pia Wanja anakupenda. Last year, ilikuwa last year, Wanja alikununulia gas cooker. Tena wakati mlikosana ukaongea vibaya, ukamtusi na mmekuwa mkitusiana hadi anakupeleka kwa koti. Wanja ni yeye alituma akaunti yako itolewe Facebook. Alitoa zile macomplaint zake. Sasa hii si time ya kubuild hiyo enmity. Rudi mahali uanze kufikiria what do I need to do better. Na Githaiga wa Chai, wacha nikwambie, you are great in whatever you do. Man, uko na influence. Wewe ukishika kampuni fulani ya unga useme ndio hiyo, watu watakwambia ndio hiyo. Alafu make sure ile perspective watu wanakuanga nayo kwako huku nje, wacha ionekane kwa ground, isikuwe power power kwa internet alafu huko chini hakuna. Hata brands zitaogopa, zitasema ai, huyu msee ako na following lakini that influence hana hiyo influence. Inafaa isikike, watu wasikuchoche huku online. Ai, jamani, jana Githaiga ndio amejua mabeshte wake wa ukweli ni nani, yaani wenye huanga anapiga. Alafu ujue hawa watu wote si ati wamekosana juu ya kitu ingine, wamekosana juu ya siasa. Ati juu huyu ni wa UDA. Wacha nikuambie my guy, and I love this, na nimeishi kusema hivi. Unaona chenye iko kwa mtu kwa roho, ikuwe ni wa two term ama one term, mi huanga na respect because nasemanga sisi hatuwezi kuwa the same, ni decision yako umemake. In fact mi huanga nafurahia nikipatana na wase wa opposition na tunabonga, tuna vibe, we enjoy because Kenya ni yetu sote tena. Alafu ujue hatuwezi win sisi zote, kuna hawa watawin na hapa watawin, lakini zote ni za kwetu. Wapi? Ni za huku Kenya. You should know that. Na mtu anakuja ananiambia wachana huyo ni wa UDA. Ah. Your political affiliation to a certain group, it should not divide us. It should build us. Hii ni lesson Githaiga amelearn the hard way. Wale watu wamekuwa kipiga, amekuwa akiwapiga because ni wa UDA. Siku ingine nikakuja nikawaambia, kuna deals zinapatiana huku za affordable housing ku advertise. Si unajua unaweka tu advert. Na hiyo advert unaweka once per month. Nikaambia creators, kama uko na hizo numbers and you can be able to push, we jamani, endea hizo deal kwa Itumbi. Walikuwa wanalipwa 2 million. Una advertise kazi ya serikali, unalipwa 2 million. Nyinyi mkachochwa huku ona mkaambiwa, oh, jaribu uende uone venye tutakucancel. Lakini ukiitana birthday hawakuji. Na hao ndio walikuwa naogopa. Okay. You should guide them, not them to guide you now. Mmekataa deals nyingi, sasa angalia madharau. Angalia. Wewe unakataa do because Kuna kitu niliambiangwa siku moja na my grandmother. Aliniambia, unaona wakati uko kwa ngori, hiyo ndio time huanga unafunguka macho noma. Ukikuwa kwa ngori ndio hufunguka macho noma. Hebu jiangalie wakati unakuanga na kashida fulani, hapo unafunguka, unajua, oh, naweza fanya hivi, naweza fanya lile, oh, let us come together and do this and this. All of a sudden unakuanga genius all of a sudden. It happens my guy. Si ati ni kitu imetokelezea, ni kitu inakuanga ndani yako. Ni wewe hujawahi jua. Hujawahi. Now, Wanja Nyarari ashaisema, ule radio presenter huanga ana support Githaiga saa zingine. Huanga analipa Githaiga mashiringi. You know, nisikia do yenye hata nalipwa nikajiuliza, guy, do this guy know his value? Ati unarushiwa thao 5. Hey, jamani. Ili akanyange mtu thao 5. Hey.
I cannot. I cannot. In fact, nimekuja kulearn TikTokers, hii influence yao saa zingine huanga ina disappear wakati unawahitaji, ina disappear. Truth Watchdog amezika mamake juzi, hiyo wiki imepita. Kwa mazishi yake watu walikataa kutokelezea. People disappointed him. In fact, ndio walikuwa na mlima wanamwambia, "Hey, ulikuwa unagojea hii time ili uchangishe sijui nini," and I was like, "Come on, you can do better guys, mbona mko hivyo surely?" Olo hai, hiyo ni mbaya, hiyo si poa. Hapo nayo hamukufanya poa. Now it is Githaiga. Kama hukusoma na Githaiga na hukusoma na Truth Watchdog as a content creator or as a normal person, because sasa kuna wale ambao wamekuwa kifollow wanasema, "Ah, tuna follow Muige, venye Muige ukisema tufanye hivi, ukunie tukunie kwa barabara, tunaenda tunakunia because Muige umesema." My guy, utakufa kivyako. I have come to appreciate whatever I don't have. Lakini niwaambie ukweli, influence ya TikTok sio influence ya hizi platform zingine. Angekuwa maybe YouTuber ama Facebooker, maybe people could have showed up. Alafu tena kitu ingine, tukuwe realistic, kulikuwa na mvua Nairobi. So Githaiga, ulikuwa unataka watu wabebwa na mafuriko wakikuja kwa birthday yako? Kwanza wakikumbuka venye watu walibebwa last time, ah, walikuwa wanasema, "Ah, maisha yangu ni important kukuliko my guy, so we chill, wacha kuwa na pupa. Usikuwe na pupa because hapa tutakupupuliza." Yeah. Yani ilikuwa mbaya. Sasa a quick update on something I didn't want to discuss at the tukianza hii video. Kuna issue ambayo imetokelezea ya Sky Victor na ya Kanyari, sijui nini, yani mambo ni mengi, but siwacha niwamekie video kuhusu hizo issues za Kanyari na Sky. Leo leo nimejaribu kuongea na both parties na nimeweza kupata the actual exact information yenye nilikuwa nahitaji. Kitu ingine, kuna ile pharmacy iko pale Eldoret, bado tunajaribu kuangalia who was telling the truth and who was telling the lie, because hiyo ndio nitakuja kucover next. Leo tuko na episode tatu. Kuna hiyo ya Kanyari, tena kuna hii ya Eldoret based chemist na hizo drama zote, na pia nitaweza kuambia what has been happening. Watu wangu wa power, usikae mbali because hapa ni Eve Media Kenya, mambo ni moto. Ikuwe wewe ni wa one term, wewe ni wa two term, tunawapenda nyinyi zote. Hata wenye wako kwa zero term tunawapenda. Kitu ingine, vijana simuregister kwa IEBC, lakini nimekuja kugundua kitu moja, inakaa anarudi huyo mzee.